Kwa majina naitwa Zainab Said Sharifu, ni daktari wa kinywa na meno katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe. Kwa asilimia kubwa magonjwa ambayo tunakumbana nayo sisi kama madaktari wa afya ya kinywa na meno, ama niseme jamii kwa ujumla, ni ugonjwa wa kutoboka meno na ugonjwa wa fizi. Nikianza na ugonjwa wa kutoboka kwa meno au ugonjwa wa matundu kwenye meno, huu ugonjwa wenyewe unasababishwa na matumizi makubwa au matumizi ya mara kwa mara ya vitu vya sukari. Kama mtu anatumia vitu vya sukari mara kwa mara, hupelekea meno yake kupata hiyo shida. Lakini pia tuna ugonjwa mwingine ambao ni ugonjwa wa fizi, ambao huu wenyewe husababishwa na kuto kupiga mswaki vile ambavyo inashauriwa. Japokuwa huku kuto kupiga mswaki sawa sawa kunaingia hata kwenye ugonjwa huo wa kutoboka kwa meno pia. Nilivyoelezea hapo awali kwamba magonjwa mengi ya kinywa na meno yanasababishwa na kuto kupiga mswaki sawa sawa vile ambavyo inashauriwa kitaalamu. Unaweza kuwa unapiga mswaki kimazoea vile ambavyo tumezoea katika jamii zetu, lakini kuna namna ya kupiga kitaalamu ambavyo inashauriwa kupiga kitaalamu ili uweze kupiga katika maeneo yote ya meno yaweze kusafishika na uweze kujikinga na magonjwa ya kinywa na meno. Mswaki unabidi upigwe mara mbili kwa siku, asubuhi baada ya chai na jioni usiku baada ya chakula cha usiku. Kwa hiyo huu ni mswaki wetu na hii ni modo ambayo tutaitumia kama mdomo. Unapopiga mswaki, hakikisha mswaki wako unasugua meno mawili tu na utaanza meno ya juu. Utakavyoanza meno ya juu, hatutopiga hivi kama ambavyo tumezoea. Na kwa nini hatutopiga hivi? Hatutopiga hivi kwa sababu upigaji wa mswaki hivi utaondoa uchafu huku katika uso wa jino, lakini utakuwa ukiingiza uchafu baina ya jino na jino. Kwa hiyo tutapiga kwa kuzungusha. Tutaanza na meno ya juu, tutakuwa tunapiga kwa kuzungusha, kwa maana hivi. Hakikisha mswaki wako haupigi zaidi ya meno matatu. Kwa hiyo tutapiga kwa kuzungusha hivi, tutapiga hivi. Baada ya hapo tutasogea kwenye meno ya mbele, tutasugua hivi kwa kuzungusha, tutasogea katika meno mengine tena ya mbele, tutapiga hivyo mpaka mwisho. Baada ya hapo utahamia ndani. Huku ndani pia utapiga kwa namna hiyo, kwa kuzungusha round hivi mpaka hapa. Ukishafika hapa, haya meno ya mbele hapa, utasimamisha mswaki wako, utapiga hivi, utapiga hivi katika meno yako ya mbele, na baada ya hapo utamalizia haya meno yako yaliyobakia huko kwa round, ama kama sio round basi utapiga hivi. Na lengo la kupiga hivi ni kuhakikisha unasafisha surface ya jino, lakini pia unasafisha baina ya jino na jino. Baada ya hapo utapiga tena humu katika sehemu za kutafunia huku, utasafisha huku. Baada ya hapo hii taya ya juu utakuwa umemaliza, utahamia katika taya ya chini. Utasugua tena kwa round hivi, utasogea hivi mpaka kwenye meno yako ya mbele mpaka huku jino la mwisho. Na baada ya hapo utahamia ndani, utapiga pia ndani kwa staili hiyo. Ukifika katika meno ya mbele hapa, ambako ndo meno mara nyingi huwa yanaathiriwa zaidi na ugaga, utasimamisha mswaki wako na utapiga namna hii. Baada ya hapo utamaliza mpaka huku meno yaliyobakia na utasugua katika surface ya jino. Ukimaliza hapo utasugua ulimi wako na utasukutua. Mwisho natoa rai kwa jamii kwamba usisubiri mpaka uumwe ndipo uende katika kliniki ya kinywa na meno. Badala yake uweke utaratibu wa kutembelea katika kliniki ya kinywa na meno ukafanyiwe uchunguzi. Kwani kwa kufanya hivyo utaweza kugundua tatizo likiwa katika hatua za awali na utaweza kupata matibabu stahiki katika hatua za awali na utaweza kuzeeka ukiwa na meno yako kamili kinywani.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini?
Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.